Wewe unaenda unapata uaminifu wako kwa Mungu umepunguka sana. Wakati mwingine unaona kwamba haustahili, nilienda nikatenda mabaya, nilienda nikatenda dhambi, lakini jua ya kwamba God who never change.
Yes.
Tumeimba hapa vizuri sana siku ya leo ya kwamba I have a father who never, that he never never change. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nao mtoto wa Mungu ulienda huko ukafanya haya na pale. Yes, huyafanya mambo alitufanya tukue wa urithi wake. Wewe ambaye umekaa hapa na unasema bado unalia, sina kitu, lakini siku ya leo Mungu alikupa uhai. Wewe tena ni wa urithi wa mbinguni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema vizuri ya kwamba ambaye hufanya mambo yote kwa shauri lake.
Yes.
Kwa hivyo Mungu hakai pale angojee ushauri wa mwanadamu, angojee ushauri hata wa malaika, ataongojea ushauri ya mtu yoyote.
Bana. Bana.
Akisema ndio ni ndio, na akisema la ni la. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba kazi ya Mungu ni alifanya mwanawe afe na ili tukakue atukomboe. Sasa sisi ni wa urithi wa dunia, sisi ni wa urithi wa mbinguni, sisi ni wa urithi wa mgao wa Kristo, sisi ni wadamu, ni watoto wa Kristo. Sisi tunarithi kile ambacho Mungu alinena tutapata. Bwana apewe sifa.
Amen.
Isaiah 46:10 inasema ya kwamba he knows what he is going to do. Sema hivi. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Hapa Mungu anasema ya kwamba nitatenda mapenzi yangu yote kwa sababu mimi ndio mwisho, pia mimi ndio wa kwanza. Bwana apewe sifa. Chochote ambacho nilibeba mshauri ya kwamba mimi nitalifanya, tena niko hapa hivi. Angalia, inasema hivi ya, he knows what he is going to do. Anajua chenye anaenda kukutendea. Wanandoa message siku ya leo, nataka kuwahimiza kwamba Mungu anajua chenye anaenda kuwatendea. Mungu anajua chenye anaenda kuwafanyia. Mungu anaenda kujibu maombi yenu. Mungu anaenda kuifanya tambiko lako likuwe nyepesi. Mungu anaenda kusimamisha ndoa zenyu. Mungu anaenda kusimamisha kazi zenyu. Mungu anaenda kusimamisha njia zenyu. Mungu anaenda kusimamisha imani zenyu. Bwana Yesu apewe sifa.
Holy
The Holy Spirit. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tena hatukuambiwa tukuwe na chuki. Mungu hakuletwa Kristo na ili alete chuki baina ya watu, ya kwamba mimi nimekutukuza duniani, wewe unatukuza Bwana duniani. Ukitukuza Bwana duniani hapa, naye Bwana atakutukuza mbinguni.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Kwa sababu inasema ya kwamba hali nimeimaliza kwa Kristo, naye anasema ya kwamba ahadi ambazo Baba Mungu alionipa mimi mwenyewe, mimi namwambia akupatie, maana nilikuja kwa ajili yako.
Amen.
Mimi siombi kwamba watoe katika ulimwengu, mbali ulinde, walinde na ule muovu. Kwa hivyo Kristo tena anakuambia kwamba angalia hii ahadi. Baba, mimi sikwambii wale walio wangu, wale ulionipa uwatoe katika ulimwengu, lakini walinde kutoka kwa maovu. Maovu ni yapi haya? Bwana apewe sifa.
Amen.
Ya kwamba siku ya leo umeyatenda maovu, kila mtu ako na uovu yake yenye anatenda.
Yes.
Namshukuru sana mchungaji. Kila mtu ako na njia zake mbaya.
Haya.
Kwa hivyo njia yangu mbaya sio njia ya Maiko na sio ya Shegee. Mimi tu ndio ninajua njia yangu mbaya ni ipi.
Mimi mwenyewe.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hiyo njia yangu mbaya ndio huwa nakuja mbele ya Kristo namwambia Baba, oh, nanyenyekea. Kwa sababu mchungaji alituambia siku ile, ni mgani huyo atakayenyenyekea mbele za Mungu?
Yes.
Na mimi nikikuja hapa ninasema, oh Bwana, ninanyenyekea mbele zako, maana mimi ubaya wangu naujua.